Serikali imesema itaendelea kuhakikisha inalinda haki za watoto kwa kufuata sheria zilizopo hapa nchini. Kauli hiyo ya serikali imetolewa na mkuu wa wilaya ya Tarime mkoani Mara, Glorious Luoga, katika ufunguzi wa warsha ya siku 2 iliyoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Search for Common Ground kwa lengo la kujadili na kuweka mikakati ya kusimamia haki za watoto ambao wamekuwa wakitumikishwa katika migodi ya uchimbaji wa madini. Habari zaidi na Jumanne Ntono.
Luoga amesema kwamba serikali pekee haitaweza kumaliza tatizo la utumikishaji wa watoto wadogo katika maeneo ya kazi, hivyo anayaomba mashirika na taasisi mbalimbali kuendelea kuielimisha jamii juu ya kutambua madhara ya utumikishwaji wa watoto wadogo katika maeneo ya kazi yakiwemo maeneo ya migodini.
Mashirika na taasisi binafsi, serikali pekee yetu hatutaweza. Nyinyi mna nafasi kubwa sana ya kuwafikia watu kwa sababu mnaishi na jamii kila siku. Lakini pia tunawashukuru kwa sababu mnatusaidia mpaka fedha za kuweza kufanyia hizi shughuli.
Pia baadhi ya watoto waliokuwa wanajishughulisha na shughuli za uchimbaji wa madini katika mgodi wa Acacia uliopo Nyamongo wilayani Tarime na hatimaye wakasaidiwa na shirika la Search for Common Ground kupelekwa shule, wanaeleza changamoto zilizopo katika maeneo ya migodini.
Mimi changamoto ambayo nilikuwa nazipata kule, mimi changamoto ya kwanza nilikuwa nikipata kwamba nilipokuwa nikipata kipato changu kule, naweza kipindi kile napigwa na mtu kwamba ananinyang'anya choo yangu au naumia kwenye miili yangu, naenda nikiwa na maumivu mwili mzima, na pia nilikuwa naugua sana kwa sababu nilikuwa sipati matibabu.
Space Manirakiza ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali la Search for Common Ground Tanzania. Anasema kuwa kulingana na tafiti zilizofanywa na mashirika mbalimbali, bado watoto wadogo wanazidi kutumikishwa, ikiwa ni pamoja na kuwaingiza wasichana katika maisha ya kupata ujauzito wakiwa katika umri mdogo na kuwaharibia ndoto za maisha yao.
Watoto wanajihusisha na uchimbaji mdogo wa madini wanakosa fursa ya kupata elimu kwa kuendeleza mzunguko wa uchimbaji mdogo wa madini kama chaguo na njia pekee ya kujipatia kipato.
Mimi ni Jumanne Ntono, Star TV, Mara.